Nimalize suala ya mwisho ya huyu bwana kaja kataka mimi ndio nimuulizie, lakini na mimi nataka ulize mwenyewe, maana masala mengine shekhe ndio aliuliza swala hili, kumbe katumwa tu maskini.
Salamu alaikum.
Wa salamu.
Waalaikum salaam.
Mimi swali langu imetokelezea mtu ameoa kweli, baada ya kuoa huko ana mke wa pili, kakaa naye kakaa naye kakaa naye, baada ya hapo akasafiri mwezi wa Ramadhani, kaisha mwezi wa Ramadhani, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, hana huduma, hana simu. Mwanamke ndo anomtafuta mwanaume. Baada ya yule mwanamke akakufuata kaka mtu, bwana mimi bwana mwanaume simuelewi, ninapopiga simu anaambia bwana nakuja, huduma hatumi. Mi pale napoishi nimepanga, nimempigia simu kuhusu masuala ya kodi, kaniambia tuwe kama unayo lipa. Katoa kwenye kikoba chake akalipa. Baada ya kukufuata kaka mtu, nampigia simu anambia mimi huyo mbona ana biashara yake anafanya, unaona mimi yule simuelewi. Yule kaka mtu unamuita, bwana panga siku uje, anabadilisha mada. Oh, mimi nishajua ndugu yako siku hizi sijui anaenda njia zake sizielewi, moja mbili tatu, kwanza mjamzito. Bwana amekuwa haya, njoo. Je, mtu kama unamfanyaje?
Bakora.
Kwanza imekuwa kali kwa sikuniuliza mimi ndio swala. Naam.
Yaani mwanamume anayekwepa majukumu yake kwa mkewe, ima kwa sababu kuna mke mwingine kaoa au kwa sababu nyingine yoyote, haonekani. Kitu cha kwanza tuanzie hapa, hata ingekuwa miaka 10 huyo mwanamke bado ni mke wa mtu. Ndoa haivunjiki kwa sababu hawajaonana muda mrefu. Bi bado mke tena mwaka wa 6 bado mke wa mtu. Ndoa inavunjika kwa sababu za kisheria, kwa vigezo kama tulivyosema. Kuna haja ya kuja kuzungumzia hivyo, na sio kukaa muda mrefu pasina kuonana, na wala sio kukaa muda mrefu pasina kukutana. Inawezekana mko nyumba moja, lakini huyu asomi wala mstari mmoja wa hutuba wala nini, ndoa bado ipo. Lugha hii inaeleweka?
Sana sana.
Hilo ni la kwanza. La pili ndio yale niliyoyasema, unapotaka kuoa ujue unakwenda kuoa kwa watu wa namna gani, na wewe unapotaka kumpa binti yako mtu ujue unampa nani. Sasa kama yeye anasumbua, swali linakuja, kwani huyu hana ndugu, hana familia? Inawezekana wewe asikuelewe, lakini jambo lipelekwe kwenye familia yake basi. Kama atashindwa kabisa, mwanamke avumilie, sikampenda. Akishindwa kabisa kuvumilia, atakwenda kwa kadhi kuomba fasli, ndoa ivunjwe. Akiomba radhi, nimekubali nitarudi, swala linabaki kwa binti, unasemaje? Nimesamehe, lakini inatakiwa gharama zangu anirudishie. Kadhi ana haki ya kumpiga kile anachokiona. Kila siku shilingi 5,000, miaka 5 hajaonekana, 5,000 kwa siku, kwa mwezi siku ngapi? Mara miaka 5, lipa. Na hili linakuwa deni na ni lazima kulipa. Asipolipa siku ya kiyama anakwenda kuadhibiwa. Au sijaeleweka? Kwa sababu huyu katelekeza mke, sikwambii pakiwa na watoto. Umuhimu wa huduma ilifikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambie mmoja kati ya wanawake waliokwenda kulalamikia huduma kwa Mtume, akasema lakini sio kwamba uwezo ana uwezo anao, bahili tu, anapoweka pesa unapajua kuna kikopo kwa pembeni. Mtume alimwambiaje? Khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'rufi. Kama hataki kutoa na hela anazo, chukua kinachotosha wewe na wanao, lakini chukua vizuri, sichukue kwa kukomoa ukaenda kujenga nyumba Kigamboni. Anaruhusiwa mwanamke na haitwi kuiba, na thawabu anapata. Sio, naeleweka? Hapa na kidogo tunachomekea nyi wanaume bahili bahili. Maana ukimwona mtu katoa macho sana kwa huyo ndo katika bahili wenyewe. Ha? Sura ni. Kwa hiyo huyo njia ya kufanya unamfanyaje? Lirudishe kwenye familia yake. Ana wazazi wake kama mnawajua. Na Maana nasisitiza, ukimpa binti yako mtu ujue unampa nani, ana ndugu zake. Mimi mwenyewe limenikuta. Mimi hapa kuna kijana mmoja katika watani zangu ashabu gesi hawa wa Makonde, kaja kutoka kuoa binti yangu. Binti yangu anataka kuoa. Muda kidogo nikamuuliza swali, wewe nani? Amie fulani. Unakaa wapi? Nakaa fulani. Babako yuko wapi? Yuko Mtwara. Hapo unaishi nani? Nao rafiki yangu nikamwambia huwezi kuoa kwangu, katafute pa kuoa.
Tayib.
Huwezi kuoa kwangu, katafute pa kuoa. Yaani yeye yupo tu anazunguka zunguka mjini hapa na ndugu yote, alafu anaenda kuoa kwangu mie. Niambia huwezi kuoa kwangu, katafute pa kuoa. Likitokea tatizo mimi nitawahitaji wazazi wenzangu tukae kujadili kukujengeni. Sasa wewe peke yako utaniletea washikaji. Sasa wakati mwingine hawa mabinti zetu na hao dada zenu hao, yani anamuokota mtu feli anauza karanga. Kaka huyu nani anioe? Umempata wapi? Uko? Sio hivyo. Sasa na kwa sababu sisi unagomboka ule muhali wa kuombaomba nauli na hamna tabu nyinyi tu. Matokeo yako unaenda kumtupa dada yako, likitokea hujui muulize nani, unabaki peke yako. Kwa tukumbushane ili kujua familia ya mume ni jambo muhimu sana. Muda umetukimbia. Hadha wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.